Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 na watazamaji wa Bongo5. Hii ni B5 Sport, tunawaletea taarifa za michezo. Sasa bwana, kwenye upande wa michezo kuna sakata ambalo lilishika sana vichwa vya watu, na si sakata jingine, ni juu ya Israel Mwenda, mchezaji wa klabu ya Simba huyu ambaye aliondoka Simba baada ya kusaini mkataba tu akaombaga kuondoka. Kwa hiyo Simba walimuomba alipie kile kiasi cha hela ya mkataba aliopewa ili mkataba wake uvunjwe aende kwenye klabu anayotaka. Awali alililia na kusema kwamba amepata ofa nje, kumbe wala sio nje, ni Singida Black Stars. Sasa Israel Mwenda, nini kimetokea baada ya juzi kati Singida kutoa katika kurasa zao rasmi za klabu kwamba Israel Mwenda ni kama anaonekana mtoro wa klabuni hapo na stahiki zake zote ambazo walipanga wamuingizie kutokana na matakwa mkataba ameingiziwa hizo hela na wakaonyesha hadi visibilisho vyao. Sasa kinachoendelea ni kwamba Israel Mwenda anakana hayo maswala, anasema bwana, Singida wanaongea uongo, hakuna kitu kama hicho. Nikinukuu maneno ya Israel Mwenda anasema mnayoyasikia hayana undani, umeona wake wapo nje ya makubaliano. Nimeshangaa taarifa yao, yani ameshangaa ile press release ya Singida Black Stars iliyotoa kwamba ameshangaa yani taarifa yao. Kweli mpira wetu una changamoto. Baadaye tunaambiwa wazawa tuna matatizo. Kwamba anadai kwamba mwisho wa siku wakireact kivyovyote inaonyesha wazawa wana matatizo, kumbe ina matatizo ni hizi timu ambazo zinawachukua. Sasa anasema anavunja mkataba na hiyo Singida Black Stars, dirisha limefungwa, ila hela nilionayo naweza kuishi nayo hata misimu minne. Yani anadai kwamba yani anajivunia hela alokuwa nayo, yani kana kwamba hata misimu minne anaweza kae asicheze mpira na akawa anatumia hela zake vizuri na akaishi bila tatizo. Awali mashabiki wa Simba na watu wanaojua mpira wengi walimuona kocha Fadlu Davids, ujio wake alionyesha kuwajali sana vijana na kuwapa watu muda. Sasa wanalalamika sana kwa nini huyu Israel Mwenda aliondoka. Aliondoka kwenye klabu ya Simba akaamua aende Black Stars, wakati uwepo wake kwa ujio wa kocha Fadlu Davids walikuwa na imani kabisa angeweza kupata nafasi kwa upande wa Kapombe, ila yeye akuvumilia akaamua aondoke. Wadau wengi wanalalamika juu ya hilo, kwa nini talent kama hiyo inaondoka inaenda klabu kama Singida, wakati ni wakati wake huu wa kocha Fadlu Davids, anataka vijana na huenda nafasi hii ya Kapombe tungemshuhudia yeye angekuwa anaicheza pale kwenye klabu ya Simba, ila uvumilivu wake na yeye mwenyewe akaona kwamba astahili kukaa hapo. Ila tunaona mentality za wachezaji ambazo wanazo, mentality za wachezaji waza kwamba anajivunia kwamba ana hela, hata akivunja mkataba asipocheza mpira misimu minne atakuwa na hela ya kutumia. Hivi ingekuwa hivyo kwa wachezaji kama kina Ronaldo, so angeshaachaga mpira toka muda. Wale wana njaa gani ya kuendelea kucheza mpira? Unakuta wachezaji kama kina Messi, ila mpaka leo wanasakata kabumbu. Au kina Messi wakubwa sana, unakuta kina Mbappe hao. Mbappe analipwa hela ni ajabu, yani kubwa sana, ila still anacheza mpira, still anauheshimu mpira. Hana mentality hizi za wachezaji wazawa. Ndio maana tunarudi pale tunasema wachezaji wazawa muda mwingine wana matatizo baadhi yao. Unaona aina ya mentality kwamba wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 unaona ni sawa kwa mchezaji kuwa na mentality kama hizi, alafu mwisho wa siku watu wengine wanakuja kulaumu kwamba timu zinajengwa na wachezaji kutoka wengi kutoka nje. Wanatoka nje kwa sababu huwezi ukakuta mchezaji ana mentality kama hii, huwezi ukakuta mchezaji kama Aziz Ki, Pacome ana mentality kama hii, huwezi ukakuta kama Yao Yao ana mentality kama hii, yani kwamba aache mpira hata kama amezinguana kidogo, kwamba anaweza kulipwa hata miaka minne asicheze tu mpira hawezi kaa na fikra kama hizi. Ndio maana wenzetu wanaendelea. Sasa hili ni swala la kujadili kama taifa. Mnaona ni sawa? Nini kifanyike ili kutoa hizi mentality kwa wachezaji wazawa? Maana mwisho wa siku ukiwasema inaonekana kama mtu unawasema vibaya, unawakandia, una chuki binafsi. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5.